Mimi pia nilitangaza nia ya kutaka kugombea urais mwaka huu 2020 na 25. Nimekutana na hizo changamoto za kuonesha kwamba huyu kwa nini anataka kugombea urais na wakati kauli mbiu ya chama ni no reforms no election. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, wewe umetangaza nia na hakuna mtu hata mmoja anayezungumza kwamba kwa nini mheshimiwa mwenyekiti taifa ametangaza nia ya kutaka kugombea urais na huko anatangaza no reforms no election. So hapo kuna mkanganyiko mkubwa sana. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, tunaomba ututolee majibu ya kueleweka ili Watanzania tuelewe. Hatujui haya ni maelekezo yako wewe kuwaelekeza au baadhi ya viongozi kwamba waharasi watu wasigombee urais. Unaona? Lakini pia tunashindwa kuelewa kwamba mlengo hasa wa no reforms na no election ni kitu gani. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa mwenyekiti utupe mwelekeo wa chama kwamba mwaka huu chama kitasimamisha wagombea au hakitasimamisha wagombea. Na kama hakitasimamisha wagombea, hiki chama sasa kitakuwa ni cha vikoba au ni chama cha kuendesha maandamano tu. Yaani haya majibu mheshimiwa mwenyekiti utufafanulie vizuri ili Watanzania tujue kwamba chama hiki sasa hakitaenda kusimamisha wagombea, na kama hakitasimamisha wagombea kwa maana yake sasa watu wasihangaike kutia nia na kufanya harakati zingine. Na kama kitasimamisha wagombea basi kifanane au kilandane na jina la chama kwamba chama cha demokrasia, basi kila mmoja apate haki na responsibility ya kuweza kutangaza nia yake kwenye nafasi yoyote ile.